Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakwambia hivi, uliza ujue. Waulize nini sasa?
Yaani kuna vitu vingi sana vya kuuliza hapa duniani, na mimi naamini kabisa ya kwamba hata mimi kuna vitu ambavyo ningeuliza ningekuwa nimefika mahali fulani ambapo sipo leo. Na hapa ninajumuisha kuuliza watu wengine, kwa sababu watu wana experience, wana knowledge ambayo mimi sina. Lakini cha muhimu ni kumuuliza Mungu, kwa sababu Mungu ndo anajua destiny zetu. Lakini unakuta mara nyingi kwa sababu ya culture tuliyokulia. Unakumbuka zamani ukimuuliza mamako, bwana kwenda wewe,
Kwanza kuna maswali ulikuwa huruhusiwi tu kuuliza. We mtoto mdogo unaanza
mwalimu darasani, mwalimu darasani
Mwalimu mwalimu tu ndo alikuwa anakuruhusu kuuliza swali tena ambalo linahusiana na topic.
anajua jibu, anajua jibu akiwa ajui.
Eh, linahusiana na topic aliyofundishwa. Usiulize kitu out of none. Nini eh?
Sisi tulikuwa na mwalimu wetu mmoja, ukimuuliza swali kama alijui, anakwambia muulize Redempta. Sasa kama Redempta ajui, atawazungusheni wiki nzima kupata swali. Hiyo ilikuwa hesabu, make nilifanya advanced mathematics.
Okay.
Advanced mathematics. Umeona? Lakini point ni kwamba nadhani culture yetu imetufundisha, watu wakubwa walikuwa wanatusuppress sana kuuliza. Unajua mtoto akifika kama miaka miwili mitatu anauliza hata kitu cha kijinga, mama niende, mama nikule nani, ukimwambia kaniletee glasi, anakuuliza glasi gani? Utasikia mama yako glasi hii sijui nani, au unamuuliza mama hii niweke wapi? Kichwani mwangu.
Yaani nafikiri ya naweza nikasema pia ni culture kutokana na vile vitu kwamba tulikuwa ndo haturuhusiwi kuuliza uliza ujinga.
Culture.
Yaani walikuwa wenyewe wanaona kama ndio unauliza ujinga. Eh? Niletee maji, maji gani? Ya kuoga. Kwa sababu wewe unajua kwamba mtu anaomba maji ni maji ya kunywa. Unaona? Kwa hiyo utajibiwa ya kuoga. Sasa maji ya kuoga utaletaje? Unaona? Kwa hiyo ile ikaanza kutufundisha kwamba maybe it's not good to keep on asking.
Asking, yeah.
Na as a result unakuta kwamba aidha tumekuwa sasa tunapotaka kuuliza vitu tunauliza the wrong people. Unaona?
Mm-hmm.
Hatuendi kwa right people kwa sababu hatujui. Unaona? Na
Au swali letu linaweza kuwa halitusaidii kupata jibu tunalolitaka, yaani hatujui jinsi ya kuuliza.
yeah.
Mi naangaliaga hata waandishi wa habari wakiulizaga maswali kwa kiongozi, na sasa huyu angeuliza hivi, umeona? Yaani kama vile haendi direct.
Yaani kuna vitu nafikiri ndio kutokana na, unajua mimi nasema culture ina shape a lot of things.
Sana.
Na kama ni kwa viongozi, kama ni uongozi wetu, kuna vitu tu ambavyo you can't ask your leader hivyo.
Yeah, yeah.
Lakini kwenye nchi zingine wanaruhusiwa kuask ujinga wowote wanaotaka. Kwa hiyo ndio pana ile kwamba okay, sehemu nyingine pana freedom of speech, labda kwingine kunaweza kukaa kidogo imebanwa, na ile ni kutokana na culture kwamba usiniulize, usimuulize mtu kitu cha kijinga ukawa kama unataka kumdhalilisha mtu.
Mm-hmm. Yeah, wenyewe wanaona mm-hmm.
Umenielewa eh? Nafikiri huko ndiko tulikoanzia kwenye kasheshe.
Mm-hmm.
Sasa hivi unakuta mpaka kwenye vitu vya muhimu unakuta mtu unashindwa uulizeje au uulize, na mwingine ndo uulizi eh?
Vya muhimu. Mm. Au mtu anaona kwamba na sababu nyingine ndio ile kwamba na sisi vile vile sasa, kwa sababu tukawa tu sasa tumeshaamua tujitafutie manani yetu, tunajiona tunajua, au tunaona kama vile kuuliza ni kitu cha kuwa mjinga.
Sana.
Sisi tulikuwaga na usigili wetu bwana Mluguru alikuwaga kila kitu anauliza, yani kila kitu akitaka kufanya lazima aulize. Sasa kwa vile watu tumesha suppressiwa kuuliza na sisi hatutaki kuulizwa, kwa hiyo naambia basi, anasema kwani kuuliza ni ujinga? Kwani ujinga ni mzigo? Mzigo kwani hilo zigo litakuwa zigo la mavi, useme nimelibeba linanukia watu. Yani tulikuwa tunacheka mpaka tunalia.
Mm.
Yani hiyo sentence anaweza kaingia hata mara tano, kwa sababu anashangaa kila anayemuuliza hamna anayemjibu.
Mm. Anayemjibu. Mm.
Umeona? Lakini sasa kumbe sasa tumekuwa
Ah, lakini unaweza ukakuta na yule anayemuuliza naye hajui. Na sasa ndio ubaya kwa nyumbani, hata kama ni mtu mkubwa, kama ni mzazi, kumjibu mtoto kwamba ah, hilo swali umeniuliza sijui bwana, hebu ngoja ni find out.
sasa ndio
Tulikuwa pia hatuna, kwa sababu tulikuwa tuna believe kwamba mtu akishakuwa mkubwa au mzazi anajua kila kitu.
tuambiwi. Anajua kila kitu,
Mimi nilikuwa naamini hivyo. Mimi nilikuwa najua baba yangu, yani kwanza nilikuwa najua baba yangu, Nilikuwa najua babangu ni above president, above the law, above kila mtu.
ana akili.
Yaani nilikuwa najua kwamba chochote ninachotaka duniani babangu can do. Umeona, wakati niko mdogo sana, lakini hiyo nimekuja kurealize wakati nimekuwa. Lakini kwa kusema ukweli hatuulizi, na ndio maana usipouliza kitu unakuta inakuwa shida.
Hatuulizi. Na hiyo inakufanya uchukue muda mrefu. Kwa mfano unataka kuanzisha biashara. Biashara, wapo watu waliofanya biashara kama hiyo, na wengine unaweza kuwa unawajua, lakini tena hapo ndo vinachangiwa vitu vingi sisi kwetu Afrika, eh? Kwamba niende nikamuulize yule mtu atanionaje, ndo nakopi biashara yake, au niende nikamuulize yule mtu, je, atanionea wivu? Niende nikamuulize yule mtu, je, kweli ataniambia? Na saa ingine hatuna hiyo confidence, umeona, eh? Confidence haipo. Kwa hiyo matokeo yake,
Bado ndo tunarudi kwenye sehemu tu kwamba unaenda kuuliza wrong place. Sasa tumekuwa tumetishika, umeona?
yes. Kwa hiyo sasa matokeo yake unakuta kwamba kitu cha kuanzisha siku labda mwezi kiwe kimeshaanza, kinaweza kachukua hata miaka. Wazo unalo, hujui jinsi ya kulifanyia kazi. Na hiyo ni kwenye vitu vingi, hata shule. Mi naangalia hata watu ambao wako nyumbani sasa hivi. Mtu ana kuna vitu labda huku UK, labda kuna shule, labda kuna kitu fulani. Anaweza aka-apply, alafu baadaye anakuambia nimeapply na kuja. Unamwangalia unasoma shule gani? Unasema ah, sasa huyu angeuliza, angeambiwa kwamba hii shule ina 1 2 3. Umeona? Eh? Lakini kwa sababu hatujazoea kuuliza, unakuta mtu anaishia, wengine wanatapeliwa, wengine ndio hivyo wanaenda wanasoma shule si shule. Ehe. Lakini sasa hiyo tumeiextend mpaka kwa Mungu. Kwa Mungu tunatakiwa tuwe tunauliza, si tuambiwa ask and it shall be given. Kwa tuliambiwa say. Unajua sasa ask and it shall be given. Jamani, Kiswahili nadhani ndio walisemaje kwa Kiswahili? Ombeni na mtapata.
Ombeni.
Kwa hiyo sisi tafsiri yetu ya kuomba ni kumwambia Mungu.
Ya kuuliza ni kuomba.
Ya kumwambia Mungu, Mungu, ninataka kufanya biashara hii, naomba ubariki, naomba niletee watu, naomba nifanye hivi. Mungu, ninatafuta kazi.
Ndo nasema hivi hapo, tafsiri sisi ya kuuliza ndio kumwambia.
Yes.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo sasa badala ya kusema God, nifanye biashara gani? Niko ready, nafikiria nataka kufanya biashara au nataka kusoma, nisome kozi gani? Eh? Ndo nakuta mara ingine na hiki ambacho ndo sasa, kwa sababu hizo ulizozitoa nyuma ziko nyingi tu sana. Kwa nini kwamba hata ukiuliza mtu inaweza ikawa sio the right thing au ukauliza the wrong person, lakini kumbe tunatakiwa the right person wa kumuuliza mwanzo ni Mungu.
Yeah.
Yeye akishakwambia kafanye hiki, ina maana atakutayarishia na watu.
Akuletee mtu.
Umeona?
Yes.
Lakini sasa ndo hapo uliposema wewe ndio kwenda kwenye kuomba, na nafikiri Rebecca, labda kwa hapo hapo japo ni something different, nafikiri watu mara nyingine wanachanganyikiwa, hawajui tofauti ya kuomba na kuongea na Mungu au na kumwambia Mungu, kwa sababu ni kweli kuna vitu ambavyo tunataka tumwambie, kwa sababu sasa njooni tusemezane.
Kwa hiyo sasa tunataka
Mnaposemezana si mnaongea, haja zenu zijulikane na mimi. Kwa hiyo kuna ile haja ya kumwambia Mungu, haja ijulikane, Mungu nataka kufanya biashara. Alafu kingine ndio wewe unafikiri nifanye biashara gani? Au wewe unafikiri Mungu nataka kufanya biashara hii, unafikiri is okay au umenielewa? Yeah.
Na wakati unafanya hivyo ukiwa unauliza, unajua kuuliza nako kuna kusaidia nini? Na tungekuwa tunauliza sana kuliko kumwambia Mungu sana, tungejenga tabia ya kusikiliza, kwa sababu siwezi kukuuliza alafu nisisubiri jibu lako. Lazima nitafanya nini? Nitalisubiri. Na ndio maana tumemuona huyu Daudi, mimi na Joy tulikuwa tunamwangalia Daudi leo, tukakuta Daudi ameuliza mara nyingi sana eti sasa mfano mmoja ambao nimeuona ni kwenye Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 8.
Sana.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafuate hili jeshi? Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye Bwana akamjibu, yani lakini imesema naye akamjibu, kwa hiyo tunajua ni Bwana amemjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Kiingereza ndio nzuri bwana.
Umeona?
Anaulizaje? Should I pursue? Alafu anajibiwaje?
Pia tuisome kwa Kiingereza, mi naipenda zaidi.
Mm.
Unajua Kiingereza saa nyingine kina nguvu, kina tofauti.
Yeah.
Kiswahili wana nani? Kwenye Kiingereza umeipata hiyo?
Mi nilikuwa naangalia tu kwamba umemsema Daudi tulivyokuwa tunamuongelea. Daudi ameuliza karibu mara 8 au mara 10.
Imagine katika nani yake.
Yeah. Na unaweza ukakuta yote aliyouliza ni huko kwa, yani mtu akienda akisoma Samueli wa kwanza mpaka Samueli wa kwanza au Samueli wa pili, kote huko ni historia hizo ambazo ndio utakuta Daudi alikuwa anauliza. Unaona? Kwa hiyo kama asingeuliza
Ehe, Kiingereza amesema hivi, and David inquired at the Lord saying, shall I pursue after this troop? Shall I overtake? Yani ana swali la pili tena, shall I overtake them? And he answered him, pursue, for thou shall surely overtake them and without fail recover all. Uliza maswali mawili.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kumbe tunajifunza kuliko kuumiza kichwa na kuchanganyikiwa. Uliza. Eh?
Uliza.
Na mara nyingine kweli unaweza kukuta kama kuna kiclip kimoja nilikionaga nikacheka sana. Unakikumbuka sijui, nafikiri ulinitumia wewe au mimi nilikutumia. Kuna watu wamekwenda, ilikuwa kama kwenye interview, lakini wamequeue. Lakini kumbe wamekaa kuanzia mwisho. Huku kuna mlango, huku kuna mlango. Wameassume tu kwamba ofisi itafunguliwa kwa wapi. Kwa hiyo ameenda mwingine, alivyoenda kukaa kule, yeye ndo anajua kwamba huku ni nyuma, wakamrusha, wakamnini, toka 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 toka, kumbe alifikiri kule ni mbele, wakamtoa toa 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 toka, nenda nyuma. Akaenda akawa mwisho kabisa kule nyuma. Ghafla wanashangaa mlango unafungukia huku, alafu anaitwa come in.
Upande mwingine.
Kwa hiyo kama wangeuliza isinge kwa hiyo ikakuta wa kwanza amekuwa wa mwisho, wa mwisho amekuwa wa kwanza, na sheria ilikuwa after a certain time don't move.
Mwisho mwisho amekuwa wa kwanza.
Umeona? Kwa hiyo kuna faida sana katika kunini kuuliza.
Kuuliza.
Kwa hiyo kwenye chochote ambacho unataka kuuliza ni alafu na mimi nasemaje Rebecca, kama ulivyosema wewe, hata mimi ningekuwa nimeuliza nisingekuwa nimezunguka sana, lakini kuna vitu unauliza alafu mara nyingine ndio unauliza wrong people, eh?
Yeah.
Kwamba unarudi, ni Mtanzania mwenzangu, ngoja ndio nimuulize. Wewe nakuuliza kozi ya kitu fulani, wewe hujaisoma hiyo kozi, utanishauri nini? Kwa hiyo tutazunguka pale pale.
Umeona?
Kwa hiyo unakuta cha kwanza tumuombe Mungu atusaidie tuwe na guts au nguvu ya kuuliza na tuulize the right people. Umeona? Yeah. Tusifikirie kuuliza ni ujinga kama alivyokuwa anasema huyo nani msichana wenu. Kuuliza sio ujinga. Kuuliza ni vizuri na kuuliza kunafanya mtu aelewe.
Ni sisi wanasema nani, nilivyofanya training ya teaching tulikuwa tunaambiwa kwamba lazima uache, yani wewe uulize kucheck knowledge, wauliza watu kwa sababu inakusaidia kucheck knowledge, lakini na mwanafunzi naye anapouliza ana confirm knowledge. Kwa hiyo both mnapata faida kwa kuulizana. Kwa hiyo Mungu atusaidie, kwa sababu hata mimi wewe ukiniuliza nikakwambia, inawezekana na mimi kile kitu nilishakisahau, eh? Alafu unakuwa kama inabidi nikumbuke nikuelezee, kumbe na mimi kinaweza kukunisaidia in another way or kwenye one way or another.
Yeah.
Umeona?
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Yeah. Basi
Kwa hiyo wapendwa, sisi leo ujumbe wetu mkubwa ni kwamba jamani, tuulize, muulize Mungu, tuulize wanadamu tunapoona mahali, mbona hapa nimezunguka muda mrefu, problem iko wapi? Hapa kuna kitu sikielewi, au unataka kuanza kitu, na tuanze na Mungu, hata kwa maswali. Mungu, leo asubuhi unataka nifanye nini? Au leo siku ya leo ulionipa unataka nifanye nini? Mwezi huu unataka nifanye nini? Mwaka huu unataka kufanya nini? Ndio pale tunajiwekeaga malengo, alafu tunayaombea malengo. Hatujamuuliza hata mpango wa Mungu ni nini kwa huo.
kabisa.
Yeah.
Kweli jamani, Mungu atusaidie. Basi kama umekuwa ukitufuatilia na hauja subscribe bado, subscribe, na pia chochote ambacho kinakufurahisha wewe basi kitafurahisha na mwingine. Share kwa mwingine ili pia naye aweze kujifunza, na kama una comment yako iweke hapo chini, na sisi pia tunapenda kujifunza. Wote tunafundishana, we mwalimu na sisi walimu. Okay, we'll be happy kusikia kutoka kwako. Basi Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema.
Amen, amen.
Amen.